Kutoka Dodoma, Tanzania, hii ni Sky TV na habari kuu usiku huu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amezitaka nyumba za ibada kutumia TEHAMA kusambaza elimu ya dini na maadili mema kwa Watanzania. Kimataifa, Kagame aonya makubaliano ya amani na Kongo yasikiukwe. Na katika michezo, kocha wa soka la ufukweni akiri kundi lao ni gumu. Hujambo mtazamaji na karibu katika ulimwengu wa habari kutoka hapa Sky TV, tukikuletea uchambuzi wa dakika 60 za habari za michezo, biashara, bila kusahau utabiri wa hali ya hewa. Jina langu ni Fredi Cheti. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amezitaka nyumba za ibada kutumia TEHAMA kusambaza elimu ya dini na maadili mema kwa Watanzania. Virginia Paul ana taarifa kamili.
Leo Julai 5, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amezindua rasmi mahema mapya ya kanisa la Arise and Shine lililopo Kawe, Dar es Salaam. Rais Daktari Samia amehimiza hema hilo kutumika kujenga maadili na jamii yenye hofu ya Mungu, na amesema serikali itaendelea kuunga mkono taasisi za dini.
Dunia inabadilika sana, tena kwa haraka, na kichocheo kikubwa cha mabadiliko haya ni TEHAMA. TEHAMA, jinsi unavyoitumia ndivyo inavyobadilisha dunia. Inabadilisha dunia kwa mazuri, inabadilisha dunia kwa mabaya. Kwa hiyo ni muhimu kutumia teknolojia kwa tahadhari ili tunufaike na mema na tujikinge na tuwakinge watoto wetu na madhara yake na kuporomoka kwa maadili. Basi inabidi tuitumie TEHAMA vizuri, lakini tusimamie matumizi ya TEHAMA hiyo. Vile vile tunatakiwa tutumie teknolojia kama nyenzo ya kutusaidia kufikia malengo yetu, hususan katika kujipatia maarifa na kujiendeleza kwenye shughuli mbalimbali za kijamii na za kiuchumi. Tutumie TEHAMA kupitia televisheni, radio, tusambaze elimu ya dini, lakini tusambaze maadili mema, tusambaze neno la Mungu na liwafikie watu na lenyewe lipokezewe vizuri kwa kutumia TEHAMA. Nataka niwahakikishie kwamba nikiwa mkuu wa nchi niko pamoja nanyi na niko pamoja na taasisi zote za dini. Ni imani yangu kwamba tena hema hili litakuwa chemchemi ya uzima kwa ajili ya wengi watakaoitwa na Kristo ili waokolewe.
Sport Revival Center Anthony Lusekelo amesema taifa la Tanzania bado linahitaji busara na miongozo ya wazee ili kuendelea kuimarika na kusonga mbele.
Vijana wana mbio nyingi sana, lakini njia hawajui. Vijana, yale ambayo mzee unayaona ukiwa umekaa, vijana wanaona ukiwa umesimama. Kwa hiyo mimi nasemaga wakati wote, bwana wewe umestaafu kazi, lakini wajibu wako kama bado uko pale pale. Sisi vijana kila... Mheshimiwa Rais, miaka 4 iliyopita, 7 iliyopita nilikuwa na afya mbaya sana. Jakaya aliponiona akanishauri, akanitafuta akanishauri. Ushauri wake yeye ndio mpaka leo umerudisha afya yangu. John Magufuli anakuwa rais wetu, ana miezi mitatu tangu ameapishwa, ananipigia simu. Anasema kuna kazi muhimu sana mstaafu amenielekeza nifanye kwako.
Katika uzinduzi huo, Rais mstaafu Daktari Jakaya Kikwete amesema.
Lakini mimi nakushukuru pia, nawashukuru kwa maombi mliyofanya kwa rais wetu. Kazi ya kuwa rais ni kazi kubwa, nimeifanya mie, najua ina mitihani mingi, ina changamoto nyingi, lakini wakati wote ukipata wenzako wanakuombea, ndipo unapopata nguvu ya kukabiliana na changamoto zilizokuwepo. Kwa leo mmefanya jambo kubwa sana, kubwa sana. Nyewe wenyewe mnaweza kuliona ni dogo kwa sababu ni maisha yenu ya kawaida kuombea, lakini kwa sisi wengine, hasa kwa rais ambaye ana kazi kubwa na kazi ngumu ya kulea na kuongoza taifa hili la watu milioni 61 sasa, Na atakapomaliza 2030 watu tutakuwa milioni 70. Kwa kweli anastahili kuombewa.
Uzinduzi huo umehudhuriwa na maelfu ya waumini pamoja na viongozi wa dini mbalimbali wakiongozwa na Mtume Boniface Mwamposa maarufu kama Bulldozer. Mimi ni Virginia Paul, Sky TV.
Asante sana Virginia Paul kwa undani wa taarifa hiyo. Tuangazie taarifa nyingine. Rais wa chama cha madaktari wa mifupa nchini Dr. Isidori Ngayomela amesema bado kuna changamoto ya upungufu wa wataalamu wa mifupa nchini, ambapo hadi sasa wapo wataalamu 350, ikiwa ni pungufu ukilinganisha na idadi ya Watanzania walau daktari mmoja kwa wagonjwa 100,000. Hivyo jitihada zaidi zinatakiwa kuongezeka ili madaktari wengi zaidi waweze kupatikana kuwahudumia wananchi. Amina Ngahewa kutoka Arusha ana taarifa kamili.
Rais huyo ameyasema hayo jijini Arusha wakati wa mkutano mkuu wa chama cha madaktari bingwa wa mifupa na kuongeza kuwa mbali na hayo pia wanakabiliwa na tatizo la vifaa vya mifupa kuwa vya gharama kubwa, jambo ambalo linapelekea wananchi wengi kushindwa kumudu gharama hizo.
Tuna changamoto pamoja na mambo hayo yote mazuri, mmojawapo ni wataalamu wetu bado, kama nilivyokuwa naeleza, tuko 350 lakini Tanzania ina watu zaidi ya milioni 60. Kwa hiyo bado tuna range kwenye range ya daktari mmoja kwa wagonjwa karibia 100,000, wakati tunatakiwa daktari mmoja awe labda na wa mifupa awe anaona anazungukwa na wagonjwa 10,000. Kwa hiyo inaonyesha gepu bado ni kubwa sana, tunahitaji kuongeza madaktari wengi ili waweze kupata huduma yetu kiurahisi. Vifaa vya mifupa wote tunafahamu kwamba ni ghali sana na wananchi wengi hawawezi ku-afford. Hata bima yetu ya afya pia ukiangalia haitoi mchango kwenye kuchangia vifaa ambavyo tunawawekea wagonjwa wakati wa kufanya upasuaji. Vifaa ambavyo wanawekewa wagonjwa ni ghali vyote, ghali pengine vingi, utakuta kosti ya upasuaji na kosti ya kifaa ni sawa au kifaa kimezidi. Tuchukulie tu mfano wa unataka kubadilisha goti la mtu, kosti ya kifaa ina range kuanzia milioni 5 mpaka 10, alafu upasuaji labda milioni 2. Kwa mfano mgonjwa amelipiwa tu kufanya upasuaji, je, milioni 6 anaipata wapi kuwekewa kile kifaa kwenye mguu wake?
Akifungua mkutano huo, mkuu wa mkoa wa Arusha Kenan Kihongosi amesema kuwa amepokea changamoto hizo na watazifikisha mahala husika kwa ajili ya kutafutiwa ufumbuzi. Lakini pamoja na changamoto hizo, wanatakiwa kuwa wazalendo, huku serikali ikiendelea kuwapa ushirikiano katika kuhakikisha wananchi wanapata huduma kwa wakati.
Changamoto hizi zilizopo tumezipokea na nimewaahidi tutazifikisha pale zinapotakiwa kufika. Tuahidi tutawapa ushirikiano kama serikali ya mkoa, lakini kubwa tuipende nchi yetu. Tanzania ni nyumbani kwetu, tuwe proud na utanzania wetu pamoja na changamoto chache ambazo zipo, lakini tujue tuna wajibu bado wa kutumikia nchi yetu kama wengine wanavyopenda nchi zao na zinapiga hatua kubwa, na sisi kama Watanzania tuna uwezo wa kufikia hayo taratibu, kwa sababu wenzetu walianza pia muda mrefu.
Kutoka mkoani Arusha, Amina Ngahewa, Sky TV.
Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limetoa onyo kali kwa kundi la watu wanaodaiwa kufanya vurugu mara baada ya ibada katika maeneo ya Kibo na Ubungo, likisema halitavumilia vitendo vyovyote vya uvunjifu wa amani vinavyofanyika chini ya mwamvuli wa dini. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa Julai 5 mwaka 2025 na kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam SACP Jumanne Muliro, kundi hilo linaelezwa kuwa limekuwa likijitokeza kila Jumapili kwa wiki mbili mfululizo katika mwezi Juni.
Jeshi la polisi siku ya leo lina taarifa moja ambayo ipo katika mtiririko wa masuala ya usalama katika jiji letu la Dar es Salaam. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linaendelea na jitihada za kuhakikisha kuwa usalama unaimarishwa jijini, lakini kwa kushirikiana na mamlaka zingine za kisheria wakiwemo wananchi wa jiji la Dar es Salaam. Hata hivyo, eneo la Kibo Ubungo siku za hivi karibuni, siku za Jumapili, wiki mbili zilizopita, mwezi Juni Mwaka huu wa 2025 kumejitokeza kundi la watu ambao wamekuwa wakitoka kwenye kanisa la Kiinjili la Kilutheri la Afrika Mashariki maarufu kama KKAM. Kundi hilo limekuwa likitoka na mabango baada ya ibada, wakati wenzao baada ya ibada wakitawanyika kwa amani kuendelea na kazi zingine, wao huanza kupiga makelele na kutaka kuingia barabarani kwa nguvu kwa lengo la kufanya vurugu. Ieleweke wazi kuwa jeshi la polisi halikatazi wala kupinga watu kuabudu kwenye maeneo yao yaliyo rasmi kisheria. Narudia, ieleweke wazi, jeshi la polisi kanda maalumu ya Dar es Salaam haipingi watu kuabudu kwenye maeneo yao yaliyo rasmi kisheria. Lakini ikumbukwe, jeshi la polisi pia linao wajibu wa kusimamia haki za watu wengine kwenye maeneo mengine. Kwa sababu hiyo, jeshi la polisi linawatahadharisha watu hao, linatahadharisha kundi hilo na kutoa onyo kali kuwa halitaruhusu kundi hilo kuendelea na mipango ya vurugu na uvunjifu wa amani kama ambavyo wamekuwa wakijaribu kufanya siku za hivi karibuni. Jeshi linatahadharisha kuwa wakijaribu watajikuta kwenye msuguano mkali wa usimamizi wa sheria na jeshi hili. Narudia, tabia ya kundi lile la kumaliza ibada, wenzao wakatawanyika kwa amani, wao wakaanza kupiga makelele na kutaka kuingia barabarani kwa nguvu. Jeshi hili la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linawatahadharisha na kuwapa onyo kali kwamba watajikuta kwenye msuguano mkali wa usimamizi wa sheria na jeshi hili. Aidha, jeshi la polisi linawatakia wananchi wengine wema kuendelea na ibada katika maeneo yaliyo rasmi kisheria bila kuwa na malengo ya kuvunja sheria za nchi.
Mtazamaji, unatazama Ulimwengu wa Habari kutoka hapa Sky TV, na tulionayo usiku huu ni pamoja na wakulima wa zao la kahawa katika wilaya ya Mbozi mkoani Songwe wameiomba serikali kupitia watafiti na wataalamu wa kilimo kuwasaidia kupata tiba na mbinu za kudhibiti magonjwa sugu yanayoshambulia zao hilo. Na karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa yetu ya habari. Jeshi la polisi mkoa wa Mbeya limetoa mafunzo kwa askari wa kike kuhusiana na tatizo la afya ya akili pamoja na ujasiriamali kwa lengo la kuwaongezea ufanisi wakati wanatimiza majukumu yao. Taarifa ya Upendo Kibetile kutoka Mbeya inatujuza zaidi.
Kamanda wa Jeshi la Polisi Mkoa wa Mbeya, Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Polisi Benjamin Kuzaga amesema hayo katika ufunguzi wa mafunzo yaliyotolewa kwa askari wa kike ikiwa ni sehemu ya kuadhimisha sherehe ya mtandao wa wanawake wa Jeshi la Polisi mkoani hapo.
Kutakuwa pia na mafunzo ya afya ya akili ambayo tumepata wataalamu kutoka hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya ambao ni wabobevu. Tumeona askari wetu wa jeshi la polisi na majeshi mengine pia tunapitia katika changamoto mbalimbali kwenye majukumu ambayo tunatekeleza. Tukaona kwamba hili eneo la afya ya akili pia ni muhimu, tukapata wataalamu wakaweza kutupitisha namna ya kuweza kukabiliana na tatizo hilo au changamoto hii ya afya ya akili, lakini namna ya kuweza kuepukana na hilo tatizo la afya ya akili. Kwa hiyo nimeona pia kabla ya kuanza majukumu mengine pia ya kazi au katika mchakato mzima huu tunaoendelea nao, pia eneo hili askari wapate elimu.
Si elimu kwa askari wa jeshi la polisi tu, lakini hapana, ni pamoja na majeshi mengine, sababu hili tatizo la afya akili linagusa, ni mtambuka, linagusa watu mbalimbali.
Mrakibu mwandamizi wa Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya, Salome Kabanje, ambaye ni mwenyekiti wa mtandao huo, amesema changamoto ya afya ya akili mara nyingi inapelekea msongo wa mawazo kutokana na mazingira ya utendaji wa kazi zao.
Changamoto ya afya ya akili mara nyingi inapelekea msongo wa mawazo. Sasa unapokuwa kazini kama askari wa kike, changamoto ziko nyingi sana kulingana na mazingira ya utendaji wetu wa kazi. Sasa tunapopata elimu kujua kwanza dalili za changamoto ya afya ya akili ni nini, na unapoziona hizo dalili uweze kukabiliana nazo vipi, lakini pia uweze kutambua hizo dalili hata kwa watu wengine uweze kuwashauri. Kwa hiyo ni elimu ambayo itatusaidia sana kuboresha utendaji kazi wetu. Lakini pia tunakwenda kujifunza masuala ya ujasiriamali. Sisi kama askari mara nyingi ratiba inakuwa imebana sana. Kwa hiyo unapokuwa uko ndani ya box tu, hujajua nje ya box wenzetu wanafanyaje, kidogo inakuwa shida. Unajikuta mpaka mwisho inafika unastaafu, huna pa kuanzia, unaanza kuhangaika, msongo wa mawazo unakuwa sehemu ya maisha yako.
Kwa upande wake, mrakibu mwandamizi wa Jeshi la Magereza mkoa wa Mbeya, Deodota Timothy, amesema ni muhimu kupewa mafunzo ya ujasiriamali ili kuweza kukuza vipato vyao na kuondokana na magonjwa ya afya ya akili.
Mada ya ujasiriamali ninaizungumzia kwamba inastahili ifundishwe ili kwamba watu wajiongezee kipato. Afya nyingi ya akili inatokea, magonjwa ya afya ya akili yanatokea pale watu kipato kinapokuwa kimeyumba. Kipato kikiyumba na afya ya akili mtu anaweza akapata, ni rahisi kupata, lakini atakapokuwa na kipato kinamsaidia kwanza kuweka ubongo wake sawa. Kwa hiyo elimu ya ujasiriamali kufundishwa ni muhimu kwa sababu inamsaidia kuongeza kipato cha zaidi mama.
Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, Upendo Kibetile, Sky TV.
Shukran sana Upendo Kibetile kutokea mkoani Mbeya. Na sasa tuelekee mkoani Songwe. Wakulima wa zao la kahawa katika wilaya ya Mbozi mkoani Songwe wameiomba serikali kupitia watafiti na wataalamu wa kilimo kuwasaidia kupata tiba na mbinu za kudhibiti magonjwa sugu yanayoshambulia zao hilo ikiwemo ugonjwa wa CBD, majani na fangasi mbalimbali. John Kiango ana undani wa taarifa hii.
Wakizungumza na Sky TV mara baada ya kupata mafunzo maalum yaliyoandaliwa na shirika la Solidaridad, wakulima hao wamesema kuwa magonjwa hayo yamekuwa kikwazo kikubwa kwa uzalishaji wa zao hilo, hali inayowarudisha nyuma kiuchumi.
Huu ugonjwa tunaomba watafiti watusaidie tupate dawa, tutakuwa kwa Mbozi tumeokoka. Unatusumbua sana, utamaliza miti. Kwa mfano Magamba, ukienda Magamba kote huko Isansa miti imeisha, imebakia tu kwetu hapa. Wakigundua tu dawa tutakuwa na sisi tumeokoka. Tunaomba wa maafisa kilimo wilaya, kata watusaidie namna ya ufumbuzi wa dawa ugonjwa wa fungus.
Magonjwa ambayo ni changamoto kwa Itepura kama hapa Itepura ni swala la ugonjwa wa CBD ni changamoto sana kubwa. Ukungu ni ugonjwa changamoto sana kwa hapa kwetu.
Kwa upande wake, mmoja wa watafiti wa zao la kahawa kutoka kituo kidogo cha utafiti cha TACRI kilichopo Mbozi amesema kuwa tayari wameanza juhudi za kufanya tafiti na kutoa elimu kwa wakulima kuhusu njia bora ya kupambana na magonjwa hayo.
Unavyojua zao la kahawa pia lina changamoto nyingi sana. Mojawapo ni magonjwa ambayo yamekuwa yakiathiri zao la kahawa. Sasa sisi kama watafiti wa zao la kahawa na kutoka kituo kidogo cha Mbimba tumekuwa tukijikita hasa kwenye kutafiti ni namna gani tunaweza tukapata aina bora ya kahawa au ya miche ambayo inakinzana na ya magonjwa makuu ya zao la kahawa ambayo ni kutu ya majani na ugonjwa unaitwa churebuni kwa Kiswahili au unaitwa CBD, inaitwa coffee berry disease. Haya ni magonjwa makuu sana ambayo yasumbua zao la kahawa hasa kwa kanda yetu kwa kahawa aina ya Arabica. Sasa sisi kama watafiti tunafanyaje? TACRI kama TACRI imekuja na imeweza kuvumbua au kuwa na aina bora ya kahawa ambayo inaitwa Compact. Hii kahawa ya aina ya Compact ni kahawa bora sana kwa kanda, kwa ambao wakulima ambao wanaijua wanaifahamu kwamba ni kahawa kinzani Kwa hiyo magonjwa makuu mawili ya zao la kahawa.
Naye afisa kutoka shirika la Solidaridad Innocent Shayo amesema kuwa lengo la mafunzo hayo ni kuwafikia wakulima wengi zaidi.
Huu tunaotekeleza unatambulika kwa jina la Pathways to Prosperity. Ni mradi unaolenga kuboresha mnyororo wa thamani wa sekta ya kahawa, na mradi huu unatekelezwa katika mikoa mitatu ikiwa ni pamoja na mkoa wa Songwe, mkoa wa Mbeya na mkoa wa Ruvuma. Lengo mahususi la mradi huu ni kuhakikisha kwamba mkulima anaenda kuongeza uzalishaji, kuongeza ubora wa kahawa na mwisho wa siku kuvutia wanunuzi ambao watampa bei rafiki itakayomsaidia kujikimu mahitaji yake. Sisi kama wadau wa maendeleo, matarajio yetu makubwa ni kwamba wakulima wataachana na kilimo cha mazoea. Kwa kuwa tumeshawaunganisha tayari na watoa huduma mbalimbali, watazipata hizo huduma kwa urahisi na mwisho wa siku watafanya kilimo chenye tija na kilimo ambacho ni endelevu.
Zao la kahawa ni miongoni mwa mazao ya kimkakati na ya kibiashara kwa wakazi wa wilaya Mbozi na linachangia kwa kiasi kikubwa pato la mkulima mmoja mmoja pamoja na uchumi wa taifa kiujumla. Nikiripoti kutoka mkoani Songwe, mimi John Kiango, Sky TV.
Ni taarifa ya mwandishi wetu John Kiango kutokea mkoani Songwe. Tutazame taarifa nyingine. Baada ya kuanza kutumika kwa daraja la Magufuli maarufu Kigongo hadi Busisi, baadhi ya viongozi wa mkoa wa Geita wameipongeza serikali kwa kuweza kukamilisha mradi huo ulio na faida katika nyanja mbalimbali ikiwemo kiuchumi. Michael Francis Bundara ana undani wa taarifa hii.
Hapa ni juu ya maji ndani ya Ziwa Victoria, ambapo sasa inawezekana kusimama hapa kwa sababu tu ya daraja la Magufuli limejengwa. Kipindi daraja hili halijajengwa, haikuwa rahisi kupita na magari ama kutembea kwa miguu bila kutumia kivuko. Lakini kwa sasa mambo yamebadilika baada ya kukamilika kwa daraja hili la Magufuli, ambapo kila mtu anaweza kupita hapa, iwe ni kwa miguu au kwa kutumia usafiri wowote bila kutegemea kivuko. Na hii ndiyo sababu inawafanya baadhi ya viongozi mkoani Geita kuendelea kuipongeza serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kufanikisha kukamilisha mradi huu wa daraja la JP Magufuli.
Sisi wananchi wa kanda ya Ziwa, kwanza kabisa tunatoa shukrani zetu za dhati katika serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa yale iliyotufanyia. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imefanya mambo mengi sana. Kwanza kabisa ni kongole kwa mama kwa haya aliyoyafanya mama. Watu wengi sana walikuwa wanasema mama hawezi kukamilisha miradi iliyokuwa imeachwa na jemedali wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli, lakini kwa jitihada za mama na uwezo wa mama amejitahidi sana kufanya shughuli zote zilizokuwa zinatakiwa zikamilike kwa 100%.
Daraja hili litatoa mchango mkubwa sana, hasa kuwahisha mazao yanayotoka kata ya Bukoli, lakini wagonjwa pia. Mimi pale ninacho kituo cha afya ambacho mama ameleta zaidi ya shilingi milioni 400. Lakini pia mbali na wagonjwa, mbali na mazao kama vile viazi, mahindi yatakuwa yanafika sokoni kwa wakati. Lakini pia kata ya Bukoli ni wakulima wa mazao ya mboga mboga, nyanya, matunda, lakini pia ni wakulima wakubwa sana wa mahindi na mpunga. Kwa hiyo daraja hili kwa sasa hivi unapita tushwa bila kulipa, kwanza kabisa itakuwa limesaidia. Mimi nimewahi kupitisha gari hapa malori yangu, gari moja lilikuwa limebeba mtambo wa kutengenezea barabara, nililipa zaidi ya shilingi 160,000. Lakini kwa sasa magari yanapita bure. Lakini naomba niseme tu kwamba itaongeza kipato katika kata yangu kwa wakulima, lakini na wafanyabiashara, kwa sababu sasa hivi ni bure, haulipii.
Kulwa Robert Mashishanga na Stefano Chanuo Kakubelo wanasema kuanza kutumika kwa daraja hili kwao ni furaha isiyo na kifani.
Daraja hili kwa kweli, kwanza tunashukuru sana sisi wananchi kwa kutujengea daraja kama hili, maana tunapita bila shida, bila usumbufu wowote, na ni daraja liko vizuri sana. Kwa kweli imepunguza gharama kwa sababu ya usumbufu ya kwamba kusubiri feri. Sasa hivi tunapita tu bila shida, hata kwa miguu, bila kikwazo chochote.
Ninamshukuru sana rais wetu kwa kutujengea daraja. Kwanza tulikuwa tunahangaika sana Kuhusiana na feri kwenye foleni, watu walikuwa wanamaliza hata siku 3 wako kwenye foleni, lakini sasa hivi limepitishika hili daraja, hatuna wasiwasi, tunapita bila shida, hakuna foleni yoyote.
Daraja la JP Magufuli limeanza kutumika baada ya kuzinduliwa rasmi Juni 19 mwaka huu na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ikiwa ni mafanikio ya serikali ya Tanzania kukamilisha mradi huu kwa kutumia fedha zake bila kutegemea wahisani. Kutoka mkoani Mwanza, Michael Francis Bundala, Sky TV.
Asante sana Michael Bundala kwa undani wa taarifa hiyo. Na tutazame taarifa nyingine. Chama cha wafugaji nchini kupitia mwenyekiti wao Murida Mshota kimeishukuru serikali kwa kuboresha sekta ya mifugo na kuwawezesha kufuga kisasa. Mshota amesema hayo wilayani Bunda wakati wa ziara ya waziri wa mifugo na uvuvi Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji iliyolenga kukagua na utekelezaji wa kampeni ya kitaifa ya chanjo na utambuzi wa mifugo mkoani Mara.
Wa wilaya, Mheshimiwa mwenyekiti wa chama tawala wilaya na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, kama mlivyotambulishwa kwamba hapa mko Ngorongoro, kata kijiji cha Moklal, kata ya Ngorongoro, tarafa ya Ngorongoro, wilaya ya Ngorongoro, basi ndiko mahali mlipo. Na mimi nichukue nafasi hii kwa niaba ya viongozi wa mila. Mimi ni mwenyekiti wa viongozi wa mila wilaya ya Ngorongoro, wanaitwa Laigwanak, lakini pia mimi ni makamu mwenyekiti wa chama cha wafugaji kanda ya kaskazini. Nitumie nafasi hii Mheshimiwa Waziri na wageni wengine wote kuwakaribisha mjisikie mko Ngorongoro, kwa sababu mimi nilikuwa na rafiki yangu mmoja anaishi huko Simanjiro, nikamtembelea akasema, waga Waswahili wanasema jisikie huko nyumbani, na inawezekana nyumbani kwako una shida ndio unaziwaza. Akaniambia jisikie huko Simanjiro kwangu kwa rafiki yako. Sasa na ninyi mjisikie mko Ngorongoro kwa marafiki zenu, kwa wafugaji wa Ngorongoro ambao wanapenda mifugo. Sisi hapa ni wafugaji tu, hatuna shughuli nyingine, hatujishughulishi na shughuli nyingine yoyote. Sasa mifugo wakishatajwa, nadhani inatugusa sana, kwa sababu ndio uhai wetu. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuambia karibu, lakini pia niombe ufikishe salamu zetu wafugaji wa Ngorongoro kwa Mheshimiwa Rais. Mwambie Mheshimiwa Rais tunakupenda, tunakuheshimu, tutakufanya kazi yako iliyoko hapo mbele sisi wafugaji, kwa sababu umetuonyesha upendo mkubwa sana. Kuna historia yeye ameshakutana na sisi Arusha, ametuambia ataunda tume ya kuangalia changamoto zetu. Ameunda kweli na nishirikishi, wanaendelea na kazi zao. Lakini hapa sisi kwa sasa hivi kwa kweli tunaona kwamba sisi tukiendelea na ufugaji wetu na uhifadhi wetu na wanyama wetu tuko salama, kwa sababu hakuna kilimo, hakuna, hatulilii vitu vingine. Mifugo wanataka tu maji na majani, wanyama pori wanataka tu maji na hakuna kitu zaidi hapo. Kwa hiyo mimi niseme jisikieni mko nyumbani. Zoezi hili tunalipokea, tunamheshimu rais, tunaheshimu Wizara ya Mifugo na tunaheshimu kila mtu, tunaheshimu viongozi wetu wa mkoa na wa wilaya na wengine wote. Uwaga viongozi wanaheshimiana, hakuna asiyemheshimu mwenzake. Kama kuna changamoto, namshukuru mkuu wa mkoa amesema tutaketi meza moja. Uwaga sisi ni watu tuna upendo mkubwa, tunampenda Mungu, tunampenda rais wetu. Na rais nadhani mwaka jana aliona kwenye uchaguzi jinsi tulivyofanya serikali za vijiji huko. Lakini nadhani kwa kipindi hiki pia ataona, kwa sababu uwaga Ngorongoro haijawahi kwenda upinzani kabisa tangia wilaya hii ianzishwe, ni ya Chama cha Mapinduzi kila.
Mtazamaji, tunahitimisha katika habari za kitaifa na sasa tunapata mapumziko mafupi. Tukirejea ni katika habari za biashara na uchumi.
Sky TV.
Hivi umewahi kujiuliza kuwa ukiwa katika jiji la Dodoma ni wapi sehemu nzuri ya kupumzika? Nikwambie, jibu ni moja tu, ni Central Apartment. Wao wako Kikuyu, mtaa wa Image, jirani kabisa na kanisa la Molovia. Vilevile wako Kisasa, mtaa wa nyumba 300. Central Apartment wana kila kitu cha kufanya wewe ujisikie vizuri pindi unapopata mapumziko. Karibu ujionee uzuri wa Central Apartment. 0716932166, 0762906204. Nikwambie mambo yote siku ingine. Ni Central Apartment.
Sky TV.
Biashara na uchumi.
Karibu katika habari za biashara na uchumi. Mimi ni Godlines Gasta. Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma ametoa rai kwa taasisi za fedha kuja na programu maalumu za elimu ya fedha kwa wasanii pamoja na wanamichezo. Mheshimiwa Mwinjuma ametoa rai hiyo jijini Dar es Salaam wakati akizindua msimu wa tatu wa programu ya utoaji wa elimu ya fedha inayoendeshwa na benki ya CRDB ijulikanayo kama Zogo Mchongo.
Ni faraja kuona kwamba wiki hii Benki Kuu ya Tanzania imetangaza kusimamia taasisi ndogo za fedha, hatua itakayosaidia kuwalinda wananchi dhidi ya mikopo isiyo rasmi na ya kinyonyaji. Mtaani tunaita kausha damu. Inachukua sana vitanda hii. Ripoti ya Finscope 2023 inaonyesha upatikanaji wa huduma za kifedha za kibenki nchini umeongezeka kutoka asilimia 17 mwaka 2017 mpaka asilimia 22 mwaka 2023. Hata hivyo, ripoti hii inaonyesha kwamba bado kuna safari ndefu. Fedha nyingi bado zinazunguka katika sekta isiyo rasmi. Hii ni changamoto inayoweza kushughulikiwa kwa kuongeza elimu ya fedha kama mnavyofanya hii leo kupitia Zogo Mchongo. Elimu ya fedha ikiimarishwa, wananchi wataweza kutumia huduma za mikopo, kuwekeza kwenye masoko ya mitaji na dhamana, maeneo ambayo bado ushiriki wao ni mdogo sana. Ndugu zangu, kama naibu waziri mwenye dhamana ya sekta ya habari, utamaduni, sanaa na michezo, naomba kutoa rai kwa taasisi za fedha kuja na programu maalum za elimu ya fedha kwa wasanii na wanamichezo.
Mheshimiwa Mwinjuma amesema kundi hilo mara nyingi hujikuta lina kipato kikubwa kwa kipindi kifupi, lakini bila elimu ya fedha maisha yao ya baadaye huwa ni magumu. Naibu waziri ameongeza kuwa elimu ya fedha ikiimarishwa, wananchi wataweza kutumia huduma za mikopo, kuwekeza kwenye masoko ya mitaji na dhamana, maeneo ambayo bado ushirika ni mdogo. Ndio maana wameendeleza jitihada zaidi katika kutoa elimu ya fedha.
Hili kundi mara nyingi hujikuta lina kipato kikubwa kwa kipindi kifupi, lakini bila elimu ya fedha maisha yao ya baadaye huwa ni magumu sana. Nyinyi wenyewe ni mashahidi na sina sababu ya kutaja mtu yoyote kati wakati wa kutoa mfano huu.
Na baadhi ya wafanyabiashara wa nguo hasa vitambaa katika soko la Zuru Gungu manispaa ya Kigoma Ujiji wametishia kuondoa bidhaa zao madukani na kuziuza barabarani endapo idara ya biashara ya manispaa haitachukulia kwa uzito malalamiko yao kuhusu uwepo wa baadhi pembezoni mwa maeneo ya soko hilo. Wameeleza kuwa uwepo wa machinga hao umesababisha biashara ya vitambaa dukani kudorola.
Kubwa ni watu waliokuja kumwaga vitambaa pembeni ya soko. Changamoto imekuwa ni kubwa sana. Sisi wafanyabiashara wa soko la Gungu hatuuzi kuanzia mwezi wa kwanza. Mtu kwa siku unauza ni nyuzi, na ukiuza sana ni 3,000 5,000, lakini vitambaa hatuuzi.
Kwa sababu unajikuta kwamba wateja huku kwetu madukani kwetu hawaji, wanakuambia yani hatuwezi kununua kitambaa 4,000 na wakati kitambaa ni 1,500, 2,000. Sasa ukija kuangalia wao Hawalipii kitu chochote.
Tumefika kwa afisa biashara, tumefika ofisi ya mapato, lakini hatukuona msaada wote ule. Sasa tulikuwa tunaomba mtusaidie, serikali tusaidie, tunaangamia na familia tunaangamia.
Na kama hawataweza kutusaidia basi sisi hatutaweka mgomo, lakini tutakachofanya tutawarudishia leseni zao ili na sisi tupeleke mzigo wapi? Tupeleke mzigo pale barabarani, tuwe kama wao.
Na sasa tutazame viwango vya fedha kutoka Benki Kuu ya Tanzania BOT. Na huo ndo mwisho wa habari za biashara na uchumi.
Biashara na uchumi.
Mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nasi, unatazama Ulimwengu wa Habari, na sasa tunaelekea katika habari za kimataifa ambapo tunaungana na Pius Jeunga katika mkusanyiko wa habari za kimataifa, ambapo huko kubwa zaidi ni Kagame aonya makubaliano ya amani na Kongo yasikiukwe.
Habari za kimataifa.
Ni wasaa wa habari za kimataifa. Karibu, unaitwa Pius Jeyunga. Rais wa Rwanda Paul Kagame amesema nchi yake itashughulikia kikamilifu na ukiukwaji wowote wa makubaliano ya amani na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yaliyotiwa saini hivi karibuni mjini Washington. Katika mkutano na waandishi wa habari mjini Kigali wa Ijumaa tarehe 4 mwezi wa 7 2025, Kagame amefafanua zaidi akisema kama upande ambao Rwanda inakabiliana nao kwenye makubaliano hayo utawahadaa kwa namna yoyote, watalishughulikia vilivyo tatizo hilo. Kagame ametoa kauli hiyo muda mfupi baada ya waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda kusema wanataka mazungumzo zaidi na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kujadili changamoto ambazo hazikujumuishwa kwenye makubaliano yaliyolenga kuumaliza mzozo nchini humo. Itakumbukwa kuwa M23 hawakushiriki kwenye makubaliano hayo ya amani kati ya nchi hizo mbili. Tutazame taarifa nyingine. Watu 15 wameuawa Ijumaa katika ukanda wa Gaza baada ya mashambulizi yaliyofanywa na jeshi la Israeli yaliyoyalenga maeneo kadhaa ikiwamo Al Mawasi lililo karibu na mji wa kusini mwa ukanda huo wa Khan Younis. Hayo yameripotiwa wakati ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa ikieleza kuwa watu 613 wameuawa karibu na misafara ya kiutu na maeneo yanayotumiwa kugawa chakula tangu jeshi la Israeli lilipoanza operesheni zake Gaza mwishoni mwa mwezi Mei. Msemaji wa ofisi hiyo Ravina Shamdasani amesema ni wazi kuwa jeshi la Israeli liliwashambulia Wapalestina waliokuwa wakijaribu kufikia vituo vya kugawa msaada vilivyo chini ya taasisi ya kiutu ya Gaza. Na hatimaye shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia wakimbizi UNHCR limeukosoa mpango wa Ujerumani wa kuwarejesha makwao wakimbizi wa Afghanistan ambao wamehukumiwa kwa makosa ya kufanya uhalifu.
Kauli ya UNHCR imetolewa baada ya waziri wa mambo ya ndani wa Ujerumani Alexander Dobrindt kusema anatarajia kuzungumza na utawala wa Taliban ili kuiwezesha Ujerumani kuwarejesha nyumbani raia hao wa Afghanistan. Mwakilishi wa shirika hilo Arafati Jamali akizungumzia mpango huo amesema wanayatolea wito mataifa kuwarejesha nyumbani wa Afghanistan kwa nguvu kwa kuwa hali nchini humo bado haijatengemaa. Kwa upande wake, msemaji wa ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa Ravina Shamdasani ameukataa pia mpango huo akisema bado kuna ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu chini ya utawala wa Taliban. Mwisho wa habari za kimataifa. Mimi ni Pius Jayunga.
Habari za kimataifa.
Sky TV.
Season ya Heka Heka 2025 ndiyo hii jamani, hey, inakuwaje? Ule muda wa heka heka kibiashara ndio huu, msimu wa 77 na 88. Kwa kulijua hilo, Sky TV inakupa fursa ya kujitangaza kwa tukio lolote kwa gharama nafuu mno. Je, una biashara, taasisi, kiwanda au kitu chochote ambacho nataka kifike kwenye jamii? Basi ni kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 2025 hadi tarehe 31 mwezi wa 8 2025 ni season ya heka heka. Tucheki kupita 0794 96 33 36 na 0673 336199 au tutembelee katika Instagram, Facebook, YouTube, andika Sky International TV. Sky TV katika season ya heka heka, tunakuambia hivi, tuletee tukufikishie.
Sky TV.
Na mtazamaji, bado unatazama Ulimwengu wa Habari kutoka hapa Sky TV, na sasa ni muda wa kwenda viwanjani, ambapo punde tutaungana na mwanamichezo wetu Lai Saidi kutujuza huko viwanjani kunani hii leo.
Habari za michezo na burudani.
Karibu sana mtazamaji wa Ulimwengu wa Habari. Sasa ni wasaa wa kuelekea viwanjani kwenda kutazama taarifa za kimichezo pamoja na burudani. Naitwa Lai Saidi, karibu. Katika kuelekea mechi maalum ya hisani yenye lengo la kusaidia vijana wanaotoka katika mkoa wa Kilimanjaro, maafisa habari wa klabu ya Yanga, Singida Black Stars pamoja na Azam FC wamekutana kuhakikisha wanatekeleza lengo hilo na hususan kusaidia vijana wanaotoka katika mkoa wa Kilimanjaro, ambapo mchezo utapigwa Julai 7 katika uwanja wa Ushirika mkoani Moshi.
Kwa wana Kilimanjaro wote ambao wameshiriki kwenye zoezi la kutupokea.
Hatukuwa tumeplani hili, limetokea by surprise, na hii inaonyesha mapenzi makubwa ambayo wako nayo wenzetu wa Kilimanjaro. Walikuwa wakituona kwa mbali, lakini leo alhamdulillah tumekutana kwa karibu na tumekutana kwa karibu kwenye ardhi yetu mama kabisa ya Kilimanjaro. Kwa hiyo ni jambo zuri na limetupa furaha kubwa sana. Lakini pia linaonyesha hamasa kubwa ya mkoa kuelekea tukio la siku ya Jumatatu la Kili Icons kwenye viwanja vya ushirika. Nimepewa taarifa tiketi zimeanza kuuzwa leo na mkurugenzi au mratibu mkuu wa tamasha hili Laurent Kinabo ameweka kiingilio rafiki kabisa cha shilingi 1000 kwa eneo la mzunguko, lakini 5000 kwa eneo la VIP. Kwa hiyo naamini kwa hamasa hii, kwa mwamko hii, tutatukuja kwa wingi sana kwenye viwanja vya ushirika siku ya Jumatatu kuanzia saa 6 kamili mchana tuanze kupata burudani.
Ambayo tumeiona hapa ikihamia uwanjani pale ushirika, naamini jambo letu litafanikiwa 100%. Kwa hiyo niwakaribishe wana Kilimanjaro, wana Moshi, wakazi wa hapa. Sisi hapa ni nyumbani. Kwa hiyo tumekuja nyumbani kutoka huko tulikokuwa mjini. Hatujawahi kuongozana kwa pamoja kama hivi, tunaishia kukutana mjini, lakini safari hii tumekuja nyumbani kwa pamoja, tukutane na watu wetu, tufanye mambo yetu, twende tukaitambulishe Kilimanjaro yetu kwa watu wa nje. Hata wakiona wanasema kweli Kilimanjaro wana watu. Pengine kuna mabadiliko?
Hapana, vile vile.
Uzuri ratiba imeshatoka. Ni Jumatatu kuanzia saa 4 asubuhi viwanja vya pale katika chuo cha ushirika, na viingilio ni shilingi 1000 tu kwa maeneo ya mzunguko yote yale, na shilingi 5000 kwa VIP. Kiingilio ambacho ukitoa moja kwa moja kinaenda kugusa jamii kwa watu wenye uhitaji. Tayari tumeshafanya mawasiliano na ofisi ya mkuu wa mkoa Mheshimiwa Nurdin Babu, yeye atatuelekeza ni maeneo yapi yenye uhitaji zaidi, jamii zipi zinahitaji, kisha kile kinachopatikana pale kinaenda moja kwa moja, hatutagusa hata shilingi 100.
Na mtazamaji, ni maafisa habari wa vilabu vya Yanga, Singida Black Stars pamoja na Azam wakiungana kuhakikisha wanasaidia vijana ambao wanatoka katika mkoa wa Kilimanjaro. Kwingineko ni kuhusiana na timu ya taifa la soka la ufukweni, wameendelea na mazoezi katika uwanja wa JKT Mbweni kujiandaa na michuano ya CECAFA itakayofanyika nchini Kenya mwezi huu. Kocha mkuu wa kikosi hicho Juma Jaruf ameweza kuzungumzia kundi lao ambalo wamepangwa, ambapo ni kundi B, huku akikiri kwamba ni kundi la vita.
Tumeona makundi ambayo tunaenda kukutana nayo, tumeona timu ambazo tunaenda kukutana nazo kwenye Group B ambazo ni Uganda na Seychelles, ukizingatia kwamba sisi tutakuwa wafunguzi wa mchezo au wa mashindano haya COSAFA kwa awamu ya kwanza kabisa. Kwa hiyo kundi ni zuri, ni kundi ambalo linajumuisha timu kubwa barani Afrika kwa maana zile rank, ukiangalia kwamba sisi katika timu ambazo zinaweza kushiriki mashindano haya sisi ndio tunakuwa wakubwa kwenye haya mashindano. Kwa hiyo kuwepo sisi na kuwepo Uganda, Seychelles kwenye group moja, tafsiri yake ni kwamba ni vita ambayo tunaenda kuipigana wakubwa. Kwa hiyo tunaamini kila mmoja amejiandaa kwenye grupu hili. Ukiangalia kwamba Uganda ana rekodi nzuri, amecheza nusu fainali ya mashindano ya mataifa ya Afrika mwaka 2021. Seychelles ametoka kwenye mashindano ya World Cup ya beach soccer. Kwa hiyo tunaamini kwamba tutaenda kupata ushindani mzuri na sisi tutaenda kutoa ushindani.
Kwingineko ni katika kuhakikisha kuna kuwepo na uungwaji mkono wa serikali kwenye sekta ya utalii, madereva 29 ambao wanaendesha magari aina ya Land Rover pamoja na Toyota Land Cruiser wamesema wameamua kufanya safari ndefu kwa njia ya barabara kutoka mkoa wa Arusha mpaka mkoa wa Mbeya ili kutoa hamasa kwa jamii, hususan vijana kutembelea vivutio mbalimbali vya utalii na hivyo kukuza utalii wa mikoa ya nyanda za juu kusini.
Naitwa Meja Fred Mbuya, ni mratibu wa Tanzania Land Rover Club. Leo tuko Iringa hapa ambapo tumejumuika na wenzetu wa Team Cruiser na lengo kwa kuwezeshwa na kampuni ya Asas, lengo ni kwenda katika tamasha linaloitwa Mpalano liko kule Matema Beach kule Kyela. Na sasa hivi tumesimama hapa Iringa kwa ajili ya kujaza mafuta. Tunashukuru sana Asas kwa kutudhamini kwenye issue yote ya mafuta. Baada ya kujaza mafuta hapa tutaanza kuelekea safari yetu ambapo leo tumepanga kulala katika mbuga ya Mpanga Kipengere. Hii ni mbuga mpya ambayo haijulikani, kwa tunajaribu pia kuipaisha ili iweze kufahamika. Alafu kesho asubuhi tutatoka Mpanga Kipengere kuelekea Matema Beach kupitia Kitulo, mbuga nyingine ambayo haifahamiki, ili iweze kufahamika. Na kikubwa sisi kama Land Rover Club na Team Cruiser ni kuhamasisha na kupromoti utalii wa nyanda za juu kusini, namaanisha Iringa, Mbeya na sehemu nyingine za ukanda huu.
Na tuelekee kimataifa ambapo wachezaji wa klabu ya Liverpool pamoja na kocha mkuu Arne Slot wamekusanyika katika mji wa Gondomar nchini Ureno kwa ajili ya kumpumzisha kwenye nyumba ya milele mchezaji mwenzao wa ligi kuu ya Uingereza Diogo Jota aliyefariki akiwa na mdogo wake katika ajali ya gari nchini Hispania siku ya Alhamisi. Virgil van Dijk na beki wa kushoto Andrew Robertson wamebeba maua yenye namba za jezi, huku nahodha huyo wa Liverpool akibeba jezi namba 20 iliyokuwa inavaliwa na Jota na Robertson akiwa na jezi namba 30 iliyokuwa inavaliwa na Andre. Wengine waliohudhuria mazishi hayo ni rais wa Ureno Marcelo Rebelo, lakini pia waziri mkuu Luis Montenegro, wakala wa Jota Jorge Mendes, rais wa klabu ya FC Porto Andre Villas-Boas na nyota wa Al Hilal ya nchini Saudi Arabia Ruben Neves ambaye jana alikuwa kwenye mchezo wa nusu fainali ya kombe la dunia la vilabu dhidi ya Fluminense. Na tuelekee katika taarifa nyingine ambapo bingwa mara saba wa mbio za Formula 1 Sir Lewis Hamilton amesema anaweza kufanya vizuri na kutoa ushindani katika British Grand Prix zitakazofanyika kesho Julai 6 huko Silverstone. Dereva huyo wa Ferrari aliyeanza vibaya katika msimu wa mwaka 2025 hivi sasa amepata matumaini la kurejea katika ubora wake baada ya kutoa ushindani katika mbio za majaribio zilizofanyika Ijumaa ya Julai 4. Na taarifa hiyo, mtazamaji, inatufikisha tamati ya habari za michezo na burudani. Ni kurejeshe kwake Fredi Cheti atamatishe ulimwengu wa habari usiku huu.
Habari za michezo na burudani.
Ni mwanamichezo wetu Lai Saidi akihitimisha katika habari za michezo na burudani. Na kabla ya kuhitimisha ulimwengu wa habari, na sasa moja kwa moja tukapata mtazamo wa utabiri wa hali ya hewa kutoka kwa mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA.
Habari za wakati huu na huu ni utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Kwa usiku wa leo ni matarajio yetu katika maeneo yote hapa nchini yanatarajiwa kuwa makavu. Hali ya ubaridi bado inaonekana kuendelea katika maeneo mengi hapa nchini, huku kiwango cha chini zaidi cha joto kikitarajiwa kufikia nyuzi joto 9 katika mkoa wa Njombe pamoja na mkoa wa Mbeya. Na kwa hapo kesho ni matarajio yetu upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa ziwa Victoria, ziwa Tanganyika, ziwa Rukwa pamoja na ziwa Nyasa. Hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo. Kwa ukanda wa pwani yote upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa. Hali ya bahari ikitarajiwa kuwa na mawimbi makubwa. Na mamlaka ya hali ya Tanzania inatoa angalizo la matarajio kwa mawimbi makubwa yanayofikia mita 2 katika ukanda wa pwani yote. Watumiaji wa bahari ni vyema kuchukua hatua stahiki. Na kwa hapo kesho ni matarajio yetu katika mkoa wa Kagera, Mara panatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Arusha, Kilimanjaro, Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba panatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Huku maeneo mengine hapa nchini yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua. Na ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa kwa siku nne zijazo kwa baadhi ya miji hapa nchini. Dar es Salaam tunatarajia hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi vya jua. Dodoma tunatarajia hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi vya jua. Mwanza tunatarajia hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi vya jua. Kilimanjaro tunatarajia hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi vya jua. Mbeya tunatarajia hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi vya jua. Morogoro tunatarajia hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi vya jua. Arusha tunatarajia hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi vya jua. Na mpaka kufikia hapo, kutoka Mamlaka ya Hali ya Tanzania hatuna la ziada. Nikuombe tena kesho mida ya nyakati kama hii, na ulikuwa na mimi Mariam Fares.
Mtazamaji, na Huu ndio mwisho wa ulimwengu wa habari kutoka hapa Sky TV. Kwa habari zetu zaidi usiache kutembelea katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, bila kusahau Thread kwa jina la Sky International TV. Kwa niaba ya timu nzima iliyoshiriki katika uandaaji wa taswira amini ulimwengu wa habari kwa siku ya leo, jina langu ni Fredi Cheti. Uwe na wakati mwema.
Sky TV.
Season ya Heka Heka 2025 ndiyo hii jamani, hey, inakuwaje? Ule muda wa heka heka kibiashara ndio huu, msimu wa 77 na 88. Kwa kulijua hilo, Sky TV inakupa fursa ya kujitangaza kwa tukio lolote kwa gharama nafuu mno. Je, una biashara, taasisi, kiwanda au kitu chochote ambacho nataka kifike kwenye jamii? Basi ni kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 2025 hadi tarehe 31 mwezi wa 8 2025 ni season ya heka heka. Tucheki kupita 0794 96 33 36 na 0673 336199 au tutembelee katika Instagram, Facebook, YouTube, andika Sky International TV. Sky TV katika season ya heka heka, tunakuambia hivi, tuletee tukufikishie.
Sky TV.